Mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Dodoma Sosthenes Kibwengo amesema Mwinje na mhudumu wa ofisi hiyo Nyemo Malenda waligushi barua ya uteuzi wa wagombea wa uongozi ndani ya chama hicho, huku akidanganya imetolewa na uongozi wa CCM wilaya Dodoma na kuikabidhi kwa mwanachama mmoja kinyume na sheria ya kanuni za adhabu sura ya 16 ya marejeo ya mwaka 2018.
Kati ya tarehe 18 na 20 Oktoba mwaka jana, Bwana Mwinje ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Dodoma na Bi Malenda ambaye ni mhudumu wa ofisi hiyo waligushi barua ya uteuzi wa waomba uongozi ndani ya chama, na huku akijifanya imetolewa na uongozi wa halali wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Dodoma, wakaikabidhi kwa mwanachama mmoja kwa hatua zaidi, huku wakifahamu kwamba ni uongo.
Taasisi hiyo pia imemfikisha kwenye mahakama ya Bahi kaimu katibu wa tume ya utumishi wa walimu wilaya hiyo Adam Richard kwa kuomba shilingi 1,050,000 kutoka kwa walimu wanne ili wasaidie kuwapandisha madaraja na vyeo.
Baada ya kupata taarifa kutoka kwa walimu kwamba mtuhumiwa ana tabia ya kutumia rushwa kama kigezo cha kufanikisha waliompa kupandishwa madaraja, tulianzisha uchunguzi na tumepata ushahidi kwamba kati ya Aprili na Juni 2019 mtuhumiwa alitenda makosa hayo.
George Mbara, Azam News, Dodoma.